Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo ya Dar es Salaam imeondoa kesi ya kashfa ya Ali Masudi maarufu Masoud Kipanya dhidi ya Burton Mwemba maarufu Mwijaku kutokana na dosari za usajili. Kesi hiyo iliondolewa na Jaji David Ngunyale siku ya jana kabla hajatoa uamuzi wa mapingamizi manne ya kisheria ya mdaiwa Mwijaku yaliyokwisha sikilizwa kupitia wakili wake Gideon Opanda aliyepambana na jopo la mawakili wanne wa Kipanya wakiongozwa na wakili Alois Komba. Mahakama ilibaini kuwa kesi iliyokuwa ikiendeshwa ilisajiliwa kwa makosa kama kesi ya madai ya kawaida, yani normal civil suit, badala ya kuwa ni madai ya kashfa, yani defamation petition, kwa mujibu wa kanuni za sheria ya habari za mwaka 2019, ambapo kutokana na dosari hiyo mahakama ikasitisha kuendelea na kesi ya msingi na kuiondoa. Kabla ya uamuzi huo, Jaji Ngunyale alitoa fursa kwa mawakili wa pande zote mbili kutoa maoni yao ya kisheria kuhusu dosari hiyo na nini kifanyike kuhusu kesi hiyo, ambapo wakili wa Kipanya, wakili Komba, alisema kesi hiyo iondolewe na kumpa fursa nyingine mteja wake kufungua kesi hiyo ikiwa ataamua kufanya hivyo. Kwa upande wa wakili wa Mwijaku, wakili Opanda aliomba kesi hiyo iondolewe kwa gharama kutokana na usumbufu wa kushtakiwa mteja wake. Mahakama ilitoa amri ya kuondoa kesi hiyo yenye dosari ya usajili bila gharama yoyote ya usumbufu, ikisema hoja ya dosari ya usajili iliibuliwa na mahakama yenyewe na sio na wakili wa Mwijaku, hivyo hapaswi kunufaika nayo. Kipanya alimshtaki Mwijaku kwa kumkashifu kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba anafanya biashara haramu ya kuharibu vijana na kupitia katuni zake huwa anahongwa ili kuwadhalilisha viongozi wa serikali wakiwemo rais wa nchi. Hivyo akadai fidia ya shilingi bilioni 5 na milioni 500 kwa madhara ya kashfa ya kushushiwa hadhi ambayo ameijenga katika jamii kwa zaidi ya miaka 30. Tuambie mtazamaji wa VOT Media, maoni yako ni nini kufuatia mwenendo mzima wa kesi hii ambayo imeondolewa kupitia Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo ya jijini Dar es Salaam, ambayo inaonekana kwamba haijakidhi vigezo vya kisheria kutokana na makosa kadhaa yaliyoibuliwa ikiwemo lile kosa la kusema kwamba Masoud Kipanya amemshtaki, amefungua kesi ya madai ya kawaida kwa maana ya normal civil suit, badala yake ilitakiwa afanye defamation petition kwa maana ya kwamba kufungua kesi ya madai ya kashfa ambayo imefafanuliwa vizuri kwa mujibu wa kanuni za sheria ya habari za mwaka 2019.